Mbu akiuga atĩrĩrĩ atĩ Acambiani moka maharũka ndegwa maciĩtaha, nacio ndungata rĩ maciũraga na ũũgĩ wa rũhiũ, no niĩ nyiki ndahonoka ndoka gũkũretera ũhoro ũcio. Ĩ ona atarĩkĩtie kwaria hagĩũka mũndũ ũngĩ akĩra Ayubu, mwaki wa Ngai wagwa umĩte na igũrũ wacina ng'ondu ona ndungata wanina buru, no niĩ nyiki ndahonoka ndoka gũkũretera ũhoro ũcio. Ona ataninĩte kwaria hagĩũka mũndũ ũngĩ akiuga atĩrĩrĩ, Akalidei moka meyũmba mbũtũ ithatũ matharĩkĩra ngamĩra mataha, nacio ndungata ĩ nĩ kũraga moraga na ũũgĩ wa rũhiũ, no niĩ nyiki ndahonoka ndoka gũkũretera ũhoro ũcio. Ona ataninĩte kwaria ĩ hagĩũka mũndũ ũngĩ akiuga atĩrĩrĩ, ariũ aku na airĩtu aku nĩ kũrĩa mekũrĩaga makĩnyuaga ndibei nyũmba ya ũrĩa mũkũrũ wao, na gwoka rũhuho rũnene mũno rumĩte werũ-inĩ rwagũtha ituri cio inya cia nyũmba ĩyo mekũrĩagĩra, yagwĩra ciana ciakua ciothe, no niĩ nyiki ndahonoka ĩ ndoka gũkũretera ũhoro. Kahinda kau ĩ Ayubu no gũkĩra okĩrire akĩgwa thĩ, akĩenjwo mũtwe, akĩgatha Ngai akiuga atĩrĩrĩ, ndaumire nda ya maitũ ndĩ njaga na ngacoka kuo ndĩ njaga. Nĩ Jehova ũraheanire na nĩ Jehova wacokera. Rĩtwa rĩa Ngai rĩrogathwo maũndũ-inĩ macio marĩ mothe rĩ. Ayubu ndaigana kũruma Ngai kana atetie Ngai.
Kuruma Ngai.
Nĩ ndarĩkia kũricaiti ĩyo Bible thomaga 99 over 100, na thĩinĩ wa Kenya nĩ njugaga kũngĩoneka mũndũ angĩthoma ũguo akaretwo ndĩ mũbeca wa ndia 2,000 na ndĩ ndona.
Wapi makofi ya Pastor Harrison? Thank you very much. Najua wengi wetu tunajua John 11:35 na Jesu akĩrĩra. Huyo amesema 22 verses of Job chapter number 1. Wapi makofi ya huyo mchungaji tena? Asante sana. Kwa wakati huu ningetaka tukiendelea na ratiba yetu ya ibada, tutaweza kutoa sadaka zetu sababu muda wetu umeoma sana, na tukitoa sadaka najua kuna wale ushers ambao tumepanga waweze kuchukua sadaka, na tukiendelea na ibada, kwaya ya Catholic, yes, Catholic Action itakuwa ikitupa nyimbo ndio tuweze kutoa sadaka zetu. Kwa hivyo tujiandae tutoe sadaka sababu tuko kwa ibada. The CMA members wenye tulikuwa tumepanga, tafadhali let's take position very fast. Very fast. We'll be guided. Vile ambavyo tulikuwa tumewapanga, tafadhali mfanye hima, tuokolee muda.
Simama ukatoe sadaka, kutoa ni moyo wala si
Tutoe sadaka zetu tafadhali.
wiki nzima Bwana amekulinda. Mali yako Mkristo mtolee. Mkristo simama ukatoe sadaka, kutoa ni moyo wala si utajiri. Mkristo simama ukatoe sadaka, kutoa ni moyo wala si utajiri.
Na kama ungetaka kutoa kupitia simu, unaweza tumia hii namba
Shida zako Mkristo mtolee, toa ni moyo wala si utajiri.
0726 97 61 49.
Mali yako Mkristo mtolee, toa ni
726
Pendo lako
976 149. Teresia.
Mkristo simama ukatoe sadaka, toa ni moyo wala si utajiri. Mkristo simama ukatoe sadaka, toa ni moyo wala si utajiri. Sadaka yako umtolee Bwana Mungu. Toa sadaka yako umtolee Bwana Mungu wako. Ulicho nacho mpe Bwana, sadaka yako mpe Bwana. Sadaka yako umtolee Bwana Mungu wako. Toa sadaka yako umtolee Bwana Mungu wako. Ukarimu wako mpe Bwana, uhai wako mpe Bwana. Toa sadaka yako umtolee Bwana Mungu wako. Toa sadaka yako umtolee Bwana Mungu wako.
Asante. Asante sana, naweza kutumai kila mmoja wetu ametoa. Tuketi. Waya tuketi. Asante sana kwa wakati huu ningetaka kumwita Father Wajohi ambaye ataweza kutupa neno. Wale ambao bado wanatoa sadaka, tafadhali tukishatoa tutaweka mahali ambapo tulikuwa tumeagizwa. Welcome Father Wajohi.
Your Excellency, Rigathi Gachagua, the Deputy President, Your Excellency Pastor Dr. Dorcas Gachagua, Anne Waiguru, Your Excellency Governor of Kirinyaga, and all other protocols observed. Napenda nichukue fursa hii kwa kifupi sana tuweze siku ya leo kutafakari juu ya zawadi ambayo tumepewa na Mungu, na somo letu nalitoa kutoka waraka wa Mtakatifu Paulo kwa Wakorintho, waraka wa kwanza sura ya 6 mstari wa 19 hadi 20, na neno linasema hivi: Je, hamjui kwamba miili yenu ni hekalu ya Roho Mtakatifu aliye ndani yenu, ambaye mlimpokea kutoka kwa Mungu? Ninyi basi si mali yenu wenyewe, mlinunuliwa kwa bei kubwa. Kwa hiyo itumieni miili yenu kwa ajili ya kumtukuza Mungu. Hilo ndilo neno la Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. God is good and all the time. Nataka niseme machache sana kuhusu neno hili. Kwa wale ambao hawakuelewa lugha ya Kiswahili, tuuga na Gikuyu, kaĩ mũtoĩ atĩ mĩĩrĩ yanyu nĩ hekarũ ya Roho Mũtheru ũrĩa ũrĩ thĩinĩ wanyu, ũrĩa mũhetwo nĩ Ngai? Inyuĩ mũtirĩ anyu, inyuĩ ene mũrĩ a Ngai, mwagũrirwo goro. Nĩ ũndũ ũcio hũthagĩrai mĩĩrĩ yanyu kũgocithia Ngai.
Wakati tunapozungumza hayo maneno, tunajua kwamba wale ambao wametuacha, ndugu zetu marehemu, sasa hivi hawasikii chochote ambacho tunachosema. Sisi wale wengine ambao tuko hapa, tuko na mili na tuko na roho. The second most important treasure after the soul ni mwili. Kwa hivyo mwili unastahili kutunzwa, manake hakuna kitu ambacho unaweza kufanya katika dunia hii kama hauna mwili. Na Mtakatifu Paulo ametushauri ya kwamba tukumbuke mili yetu ni zawadi, ni zawadi kutoka kwa Mungu. Hivyo basi tunastahili kuitunza, manake hatuwezi tukafanya chochote bila mwili tukiwa hapa duniani. Na nia ya Mungu kutuumba tukiwa hapa duniani ni kwamba alipenda tumjue,